Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala, falaqad faza al-muttaqun. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم. الآية. ويقول صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, na waogope wale ambao waishi katika huu ulimwengu, lau wataacha nyuma yao familia dhaifu, khafu alaihim, wanaowaogopea. Mwenyezi Mungu aendelea kusema basi wamche Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno matukufu ambayo kwa leo inatupatia maudhui ambayo ni maudhui ya tuhusu sote, kila mzazi yanamhusu maudhui haya: walezi wanaojeruhi malezi. Hii ndiyo maudhui yetu, walezi wanaojeruhi malezi. Mungu katuambia tuogope, tusije tukaondoka katika dunia hii tukaacha familia iliyokuwa dhaifu. Kwa yeyote mwenye akili na busara huwa ahitajika afahamu ya kwamba yeye afaa aijenge familia yake iwe ni familia iliyojengeka wima, ni familia iliyopata malezi ya kisawasawa, ili akiondoka asiondoke na lawama ya kuwa ameiacha familia dhaifu. Maneno haya yashikanishe na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi alipokuambia kullukum ra'i, nyote ni wachungaji, wa kullukum, na nyote, mas'ulun, ni wenye kuulizwa, an ra'iyati, kwa kile ambacho mtu amekichunga. Maudhui yetu hii inatuambia maneno hayo tuliyoyasema mwanzo, walezi wanaojeruhi malezi. Karamatu sighar, utukufu wa watoto wadogo, mahfudha, Umehifadhiwa. Ikiwa Mungu kauhifadhi utukufu wao mpaka akauleta kwako wewe, fayambaghi laka an tahfadha, inapasa kwako wewe nawe uhifadhi karamata sighar, karama ya wadogo, utukufu wa viumbe hawa wadogo. Ka ukijua kiumbe huyu, kijana huyu ni jengo la Mwenyezi Mungu, kwani wewe mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo wakasema wenye kusema kuwa al-insanu bunyanullah, mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu. Mal'unu, amelaaniwa, man hadama bunyana Allah, mwenye kulivunja jengo la Mwenyezi Mungu. Kiumbe huyo ni jengo la Mwenyezi Mungu, mtoto ni jengo la Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukisimama kulivunja jengo hili la Mwenyezi Mungu, wewe waandamwa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Kwa hivyo hatuna budi tusimame nalo wima hili ambalo ni jengo tukufu, ambayo ni hiba itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ka ukijua watoto tuliopewa ni zawadi itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa umepewa zawadi, apewaye zawadi hufaa kuifurahia, apewaye zawadi sio kuikasirikia na kuitoza na kuipuza. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima sisi zawadi hii tuilinde, lazima jengo hili tuliendeleze. Wala usisahau, ikiwa umeambiwa hayo, pana kazi kwako wewe, antabnia karamatahu, ujenge ule utukufu wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kwake yeye mtoto, walau bilmashair, japokuwa ni kwa hisia. Aone mtoto hisia zako, wasimama naye vipi, wamuhamasisha vipi mtoto. Anta kalab au man yakunu fil baiti kal um, wewe kama baba au yule aliye nyumbani kama mama. Wakae wakijua hapana budi wajenge ukarimu wa mtoto na utukufu wa mtoto ambao Mwenyezi Mungu kauweka kwa ule mtoto, japokuwa ni kwa hisia. Ndipo ukaona yatakikana kwa mtoto wako, kwa mtoto wa nduguyo, kwa mtoto unayemlea, uwe saa zote wampahima ya kuwa wewe watakikana uwe hivi. Natarajia wewe utakuwa daktari, natarajia wewe utakuwa rubani, natarajia wewe utakuwa mwalimu, natarajia wewe utakuwa hivi. Uwe unampa zile tamaa na unampa zile hisia na unamuelekeza na kumuonyesha, hata ikiwezekana uwe kila siku waweza kumbandikia jina la cheo fulani katika chumba chake. Huku ndiko kujenga mashairi aulad na kuijenga karama ya mtoto. Mara nyingi sisi huja tukafanya mambo yasivyo. Watoto huwa ni vipawa chungu mzima vimejaa ndani ya nyumba, lakini vipawa vile vikatezwa kabisa kwa kukosekana hisia ya mzazi ndani ya nyumba. Ni vipawa yafaa kuchunguzwa na yafaa kulindwa. Zinapolindwa kisawasawa, vipawa vile vinakuja vikakuwa na vikafanya kazi. Nammi karamata, ikuze na uiongeze.
Karama yake na utukufu wake. Allimhu al-adaba, mfundishe adabu huyo mtoto. Wa allimhu an yaqifa min haythu yantahi hadduhu, na umfundishe ni wapi hapa ndiyo mpaka wako, hufai kusonga mbele. Hapo utakuwa umemweka mtoto mahali pazuri. Usisahau Mwenyezi Mungu amekwambia katika maneno yake matukufu ndani ya surati Yasin aya ya 12, Mwenyezi Mungu aliposema inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi huhuisha na tutahuisha walokufa, wanaktubu ma qaddamu, na vile vile tunayaandika na kuyahifadhi yale waliyoyatanguliza, wa atharahum, na athari zao. Ipi athari yako? Athari yako mtoto wako uliyemzaa, athari yako malezi yako uliyoyaweka kwa mtoto wako. Usiende ukazunguka mbali wataka kutafuta tafsiri ambayo itakwambia wa atharahu ni wapi tu, hapa hapa kwa mtoto wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa atharahu, na athari zao. Una athari gani ulioacha ulimwenguni? Umeacha mtoto wa aina gani? Ulimkuza mtoto kwa njia gani? Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usisahau baada ya hapo Mwenyezi Mungu akwambia nini? Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ina maana kwamba hizo athari wewe utakazoziacha na mambo uliyoyafanya yamekuwa yamehifadhiwa. Sio utakuja uishi uondoke, umeacha mtoto wako ovyo ovyo, hukumsomesha, hukumpa mafunzo, hukumpa adabu. Ni basi hadhihi al-as'ila tuwajjahu ilayka fi yawmi la yanfa'u malun wala banun wa fi yawmin la yakunu bainaka wa baina Allahi turjuman. Ni maswali ambayo hayatafaa mali wala watoto, na ni swali ambalo utakuwa katika siku ambayo hakuna mkalimani baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utajibu mwenyewe kwa zawadi hii uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili utoke katika kundi hili la walezi wanaohujumu malezi. Kwanza unaambiwa na wanavyoni, kun qudwatan liibnik, kuwa kielelezo kwa mtoto wako, kuwa kielelezo. Picha atakayoiona mtoto wako iwe ni picha ya kumuona baba yuko hivi katika hili zuri, wata na mimi nifuate hili. Fa awwal ma tualiju, la kwanza ambalo wewe utaweza kulirekebisha na kuliweka sawa fi tarbiya, katika malezi, iwe ni tarbiyatan nafs, malezi ya nafs, tualiju bainaka wa bainahu, uweze kuweka sawa na kuweka njia ya kunyooka kabisa baina yako na mtoto wako, mpaka mtoto afahamu hakuna wa kumuiga kwanza ndani ya hii dunia, ndani ya hii nyumba, isipokuwa nani? Babangu anayenielekeza kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mweke sawa mtoto, umpe ile imani ya kuwa huyu ndiye wa kumfuata. Wewe baba, atarbiya, ulezi huu, ulezi tahtaju ila mizaj, unahitaji Tangamano, na hakuna ulezi wa aina yoyote wa mzazi na mtoto ambao utahesabika ni mlezi ukawa hauna tangamano. Weka wakati wa kukaa wa kuzungumza na mtoto wako. Weka wakati hata wa kushauriana na mtoto wako. Usitoke na sera moja tu kuwa wewe ni baba amri tu. La, angalia walivyosema wanaozungumzia adab. Angalia maneno waambiwa, mkemee miaka 7, cheza naye kwanza miaka 7, kisha umkemee miaka 7, kisha umshauri miaka 7. Cheza naye mtoto mdogo, cheza naye kwa miaka 7, uje umkemee na kumwonya kwa ukali miaka 7 mingine, uje umshauri kwa miaka 7 inayofuata. Fikiria lau utaishi na mtoto sampulio 7, wacheza naye. Usiwe kama yule mzazi ambaye mtoto akaweza kumwambia baba, natamani mimi ningekuwa smartphone. Baba amuuliza, nini mbona watamani wewe mwanangu ungekuwa smartphone? Amwambia, ungecheza na mimi na kuona saa zote ni wewe na simu, mimi huna haja na mimi. Mtoto amwambia baba, natamani ningekuwa smartphone ili angalau nipate nafasi kuona wewe wacheza na mimi. Kwa hivyo kuna haja ya mzazi kucheza na mtoto. Kuna haja ya mzazi miaka inayofuata 7 kumkemea mtoto, na kuna haja ya mzazi kufika kipindi cha miaka 7 mengine awe anamshauri. Bila shaka ukiishi na mtoto sampulio utakuwa umeleta mtoto wa kisawasawa katika ulimwengu na hutapata tabu katika maisha yako. Wa mimma qil, na kutokana na yale yaliyosemwa, wamesema wanavyoni, imsit libanati kunna, amsitu au amsitna libanati kunna. Ikiwa ni wanaume basi amsitu libanatikum, wanyamazisheni wasichana wenu. Nini maana ya maneno haya? Wanyamazisheni wasichana wenu, maneno makubwa. Wanasema wanavyoni, fa innal ghaliba, hakika aghlabia, minal basari, kwa wale wanaoona au jicho linaloona, yabhathna, huwa wakitafuta, man la udhna lahu, asiyekuwa na shikio. Maneno haya yanamaanisha nini? Kwamba kama mzazi inyamazishe binti yako, vipi utanyamazisha binti yako? Yale maswali yake yapate majawabu kwako, ukae naye angalau japo kuwa dakika 5 kila siku, umwambie lipi linalokusumbua, una shida gani, kuna matatizo gani, umefurahishwa na nini leo? Angalau akienda kulala awe muriha, ana raha. Angalia haya maneno yaendelea kusema ya kuwa fa innal aghaliba, hakika aghlabia, minal basari, katika macho yanayoona, yabhathna, hutafuta, man la udhna lahu, yule ambaye hana sikio lenye kumsikiliza. Ikiwa mtoto wako hapati sikio lako kumsikiliza, atatafuta sikio lenye kumsikiliza. Hili ulijue wewe Kaimu naye, yeye ana dukuduku chungu nzima zinazomsumbua, basi lazima atatafuta mwenye kumwelezea yale yanayomsumbua. Sasa ujue wanavyoona wamesema, fa inna ta'thira sadiqi ala sadiqi yazidu ala ta'thiri al-ab wal-ummi wal-shaykhi wal-akhi al-kabir wal-akhwat as-saghirat wal-muallimi. Hakika taathira ya rafiki huenda ikazidi na ikashinda kushinda taathira ya baba, kushinda taathira ya mama, kushinda taathira ya ndugu mkubwa, kushinda taathira ya dada mkubwa, kushinda taathira ya mwalimu, kushinda taathira ya shekhe. Ni nini? Zitashindwaje hizi ikiwa baba hatakuwa na urafiki na mtoto, ikiwa mama hatakuwa na urafiki na mtoto, ikiwa ndugu wakubwa hawatakuwa na urafiki na mdogo wao, ikiwa dada wakubwa hawatakuwa na urafiki na wadogo wao, ikiwa mwalimu darasani hatakuwa na urafiki na wanafunzi, na ikiwa shekhe msikitini hatakuwa na urafiki na vijana wanaoswali msikitini. Hilo moja kwa moja litawafanya watoto wawasikilize marafiki wengine, kushindwe urafiki wako baba, mama, ndugu, walimu na mashehe. Haya ni mambo ambayo yatakikana watu wayabebe kwa umakini na wayafanyie kazi. Ndipo ukaona ukiyafanya haya, basi utajenga thika kwa mtoto, utajenga uaminifu na ushujaa kwa mtoto. Mtoto hukuzwa kwa ushujaa na uaminifu ndani ya majumba, ndani ya vyuo, ndani ya misikiti. Angalia shajaa iliyopatikana zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ameondoka, ile athari ikaonekana. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yuwaja katika njia, fa idha ghilmanu yal'abun, mara kuna watoto wanacheza. Watoto wale wanacheza, walipomuona Umar, na Umar ni vile alivyokuwa, wakatawanyika watoto, isipokuwa mtoto mmoja tu akasimama akabakia pale pale. Umar akaja mpaka kwa huyu mtoto, akamwambia huyu mtoto, ya ghulam lima la tahrub, kwa nini wewe lam tahrub, kwa nini wewe hukukimbia? Maa man harab, pamoja na wale waliokimbia. Faqala alghulam, akasema huyu kijana, ya amira almu'minin, ewe amiru almu'minin, lam takun zaliman au lasta zaliman, wewe Umar si dhalim. Fa akhafa dhulmak, mimi nikaogopa dhulma zako. Wewe si dhalim, sikukimbia kwa sababu wewe si dhalim, nikaogopa dhulma zako. Walam akun dhaliman au walastu bidhalim, wala mimi sikufanya dhulma. Fa akhafa iqabak, nikaogopa adhabu yako. Watariqu wasi, na kwa kuwa njia ina nafasi, siwezi kukuziba wewe usipite, ndiyo likanifanya nibakie hapa. Ingelikuwa njia ina dhiki, ingeepuka nikakupisha. Shajaa imejengwa na wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Sasa ikiwa watoto watalelewa sampuli na watapata majumba yenye kuwalea sampuli, bila shaka tutakuwa na dhuria njema. Ni yapi au ni wapi hao ambao wanahujumu malezi? Mambo yanayofanyika na wazazi wanaohujumu malezi. Jambo la kwanza, alkadhib, urongo.
Wewe kama baba usijaribu kusema urongo mbele ya mtoto wako. Ni mara ngapi wazazi wanakuwa warongo kwa watoto wao? Mzazi kagotewa nyumba fulani nje yuwamwita, amtuma mtoto, nenda kamwambie baba hayuko au mama hayuko. Tayari aghrasta badra alkadhib, tayari ushapanda mbegu ya urongo kwa mtoto wako. Hata kama hatakuita mrongo, lakini kimoyomoyo asema baba ni mrongo kweli. Hili ulijue. Umemtuma mtoto amwambie baba hayuko, na bahati yako pengine alikuwa ni mwerevu akasema baba hayuko. Kuna na yule aenda vile vile kijingajinga kukwambia baba hayuko. Hili ni moja. Pili, adhulm, kudhulumu, kuwadhulumu watoto, kumnyima elimu, kumnyima chakula, kumnyima mavazi, kumnyima mambo yake. Ni kina baba wangapi wanaonyima watoto wao elimu na ilhali wana uwezo wa kuwafundisha? Ni kina baba wangapi wanaonyima watoto wao vyakula vya kisawasawa na ilhali wana uwezo? Wewe ukanyima chakula cha sawasawa, pengine kupatikane chakula mboga nzuri hakuna, lakini wewe ukaenda ukalia marungi, pesa unazo. Dhulma unayoifanya kwa familia yako. Huyu ni mmoja katika kina baba au katika walezi wanaohujumu malezi. Mwingine atadkhil, jambo lingine kwa walezi wanaohujumu malezi, walevi na wavutaji sigara na nyinginezo, wote hawa wanahujumu malezi. Wa ma'al asafi shadid, na la kusikitisha zaidi, baba wewe ndiye waweza kumwambia mwanao nenda kaninunulie sigara. Baba wewe ndiye unaweza kumwambia mwanao nenda kaninunulie marungi. Baba wewe ndiye mara nyingine waweza kumwambia mwanao kaninunulie rizla. Kuna na kina baba wanaowaambia watoto wao nenda kaninunulie bangi. Wanahujumu malezi, maadui wa ulezi watu kama hao. Lengine katika hujumu ya malezi, aklul haram, wewe kula haramu, watoka wenda tafuta haramu waileta nyumbani. Tuko wapi na neno la mwanamke wa kisahaba alomwambia mume wao, ittaqillaha fina, muogope Mungu kuhusu sisi, fa inna nasbiru ala aljua, sisi twaweza kusubiria njaa, wala nasbir ala aljahim, wala hatuwezi kusubiria moto. Wenda iba, wenda nyang'anya, wenda fanya hadaa zako, waleta mchele au waleta makaa, waleta tomato, waleta ni za udanganyifu, haramu ulizozileta katika nyumba, hujuma ya malezi uliyoileta katika nyumba. Vile vile katika yanayohujumu malezi, atanazuhu fi turuqat, kutembea ovyo ovyo, kukawa nyumbani hutuli, hamna sababu, wewe ukawa wazurura tu, wamfuza mtoto wako uzururaji. Waliona ni dogo wewe, lakini kaa ukijua, ikiwa wewe ni mtu huna sababu za kutoka nyumbani, bakia uzungumze na watoto wako, bakia utoe nasaha na watoto wako, usiwe ni mtu wa kuzurura vichochoroni na kwingineko. Jingine kwa wazazi wanaohujumu malezi, rafu sauti hatta yasma'u al-maru, kuinua sauti huko ndani ya nyumba, pengine tofauti kidogo tu, majirani wote wasikia kelele zako. Linahujumu malezi ya mtoto, linaumiza mtoto ndani ya nyumba. Ikiwa hujui, lijue basi hili ni jambo baya Watu tofautiana, lakini ukaa chini wakaelezana kwa utaratibu, si kupiga kelele mpaka ukakusanya majirani wote wamekuja, kisa ni sababu ni wewe umetofautiana na mtu wako wa nyumbani. La hujumu malezi. Jingine linalohujumu malezi, adamu tashjii, kutokumshajiisha mtoto. Mtoto afanya bidii hili, afanya zuri hili na hili, hapati hata siku moja amepita vizuri naye akapata zawadi yako, pengine akapata lile kumbatio tu, pia hana. Hili linahujumu watoto. Na wengine katika mambo ambayo sisi hatuyafikirii ya kuhujumu watoto, utaona kama wazazi wakiitwa katika mikutano, pengine shule au madrasa, hawendi. Mtoto aona mtoto mwingine kafuatana na babake na mamake wakenda, wewe mtoto mwingine ukwenda peke yako, kama kwamba ni kifunde, hata si yatima. Yatima angalau ni yule ambaye mzazi wake wa kiume wa baba afanyaje, amefariki. Kifunde ni yule ambaye hana mtu kabisa, aona watu wamfuatana na wazazi wake, yeye hana mtu, kana kwamba hana mtu. Hili linavunja moyo sana kwa watoto. Ndipo pale zinakuja fikra tofauti kwa watoto, wakawa na maamuzi tofauti. Jengine linalo hujumu malezi, ashatmu, matusi. Mtoto kutukanwa saa zote, saa zote matusi, mjinga wewe, punda wewe, wengine huwaita paka mbwa wewe. Ni majumba yetu yanayotoa lugha hizi kwa watoto wetu. Hebu fikiria lugha hii uitoe ndani ya nyumba kwa mtoto ambaye mamake umemuoa kwa halali, kisha wewe umuite mtoto mbwa. Unafikiria nini? Wewe ukazaa mbwa? Si lugha za kutumia. Situkane mtoto kila saa, na ikiwa amekosea tafuta lugha. Wewe umekosa adabu, mwambie hivyo, hivi sivyo, wewe huna nidhamu, maneno kama haya. Lakini umwite mtoto mbwa, umwite mtoto nguruwe, na nayasema haya kwa uhakika, ndivyo yanavyosema katika baadhi ya majumba. Na kumwapiza ni katika mambo yanayohujumu. Jengine, ashatmu, matusi baina al-abawaini, baina ya wazazi wawili mbele ya mtoto, yanahujumu malezi. Wazazi wawili wakitofautiana, wajifungie ndani, waelezane kwa taratibu, wasitusiane mbele ya watoto. Nyinyi yenu twaweza kuhesabu yamepita, lakini yule sasa nyinyi mwamjenga vibaya na muomvunja vunja. Ni kama kwamba ni jengo la inuka kisha mwalipiga mitarimbo. Jengine, ashatmu baina sheikhain, matusi baina ya mashehe wawili. Hili pia linahujumu malezi. Wakae wakijua mashehe wakiishi na wanafunzi wao, hata ikiwa ana tofauti na shekhe mwenzake, asimtukane shekhe mwenzake, tena haswa mbele ya watoto, mbele ya wanafunzi wake. Hili linaumiza, na ndiyo ukaona unyonge wa Waislamu katika hili, wamekosa kuwa kitu kimoja, kwa sababu kila mmoja kamuegemea shekhe wake, na shekhe huyu amtukana shekhe yule. Sasa mwanafunzi aona kama shekhe yule si lolote si chochote, na mwanafunzi wa shekhe yule amuona shekhe huyu si lolote si chochote. Kwa hivyo wajue mashehe pia mara nyingine wanahujumu ulezi wa watoto. Wasijaribu kutoka na mambo kama hayo mbele ya wanafunzi wao. Jengine, atanazu watashajuru walmusara, kugombana mpaka ikafikia kupigana kwa wazazi.
Kuna wazazi hutiana makondeni kisawasawa, wakabakia watoto waangalia hata washindwa kuamua. Au pengine ikiwa mtoto amemeili kwa mzazi fulani, basi atamsaidia ikiwa mama, wakampiga baba. Nishawahi kushuhudia safari moja mama agombana na baba nje ya nyumba, watoto wakaja wakamsaidia mama kumpiga baba, kwa kuwa baba alikuwa na nguvu zake akawapiga wote. Nyingine ishatokea Ramadhani, mama kagombana na baba, baba alipogombana na mama akafanya yake ya hasira, mama akawashtakia watoto. Baba ankaa ataka kufuturu, mara ankuja kijana, we baba uzidi sana bwana, kiamba. Baba akatoka bila kufuturu. Siku ya pili naye akaenda akazungumza na bwana mwingine kumweleza ile hali aliyotokea, na aliyemwelekeza anamwambia, nawe watie adabu hao watoto. Baba hakurudi, akakaa mpaka siku ya pili, futari imewekwa, ameingia vijana amekaa. Akija naye akamtandika yule mtoto, alipiga mtoto wangu, akamtandika mtoto akatoka mbio. Hebu niambie, itakuwa ni nyumba ya aina gani? Na hili la kuteta wazazi mbele ya watoto ni hatari sana. Jana nimezungumziwa na mmoja katika watu ambao ninawaamini, anaambia kulitokea tofauti ya baba na mama Kisumu, ikabidi waachane, watoto wadogo. Mama akatoka na watoto akaja Mombasa, lakini kumbe wale watoto wana hanani ya baba, wana huruma na baba, mapenzi na baba. Wamekaa wamekaa, siku moja mtoto akatoka mpaka akapanda juu ya balcony. Sasa amesimama anahesabu 1 2. Sasa kuna mfanyakazi wa jirani kamuona katika ule ukingo, ile amefika 2 akasema 3, yule mfanyakazi akaja mbio akamshika, kwamba fanya nini kijana? Kamtaja jina, fanya ufanya nini? Akateremka naye chini. Mtoto yule akawekwa chini, akaulizwa, mbona ulifanya hivyo? Hapo amewekwa na watu na mama yuko hapa. Akasema, wewe mama hutaki kuturegesha kwa baba, ulikuwa ni uamuzi ajirushe. Aona akiruka pale atafika Kisumu kwa babake. Angalia mama. Kwa hivyo tuwe ni chonjo katika tarbia, tusiwe katika kundi hili la wenye kuhujumu malezi tukaingia katika madhambi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Mwisho kabisa ni wewe kama mzazi kukaa kiwa wazazi wa kiume kutaja mambo ya kike mbele ya watoto, sijaribu. Au wazazi wa kike wakae wawe wazungumza mambo ya siri ya kiume, haya pia yanahujumu malezi ya watoto. Hatutaenda sana tena mbele, tumwomba Mwenyezi Mungu atuokoe na janga hili la wenye kuhujumu malezi ya watoto. Barakallahu.